Ushindi unajisikiaje?
Najisikia furaha na nilitegemea hilo tayari. Nilitegemea kabisa ushindi. Vijana waliniambia bwana, kwa heshima yako tunaomba tuwapige kama 5 6 hivi, nikamwambia hapana, 3 zinawatosha, na kweli wamedhihirisha hivyo. Tumeona pira biriani.
Unaona pia biriani. Ni bahati sana kwako. Mechi yako ya kwanza tu unapata ushindi.
Ndio.
Lakini nataka kufahamu hamasa ilikuwaje kwa upande wako, kwa wachezaji wako, mnachukua pointi 3 mbele masi mwenu.
Hamasa ilikuwa kubwa sana kwa wachezaji, benchi la ufundi wote, yani tulikuwa tuna hamasa kubwa sana kuhusiana na huu mchezo, na ndio maana unaona kuna vitu ambavyo tumewapa wachezaji. Umeona walivyokuwa na confidence na wameonyesha kiwango cha juu kabisa, wamethibitisha wao ni mabingwa wa nchi.
Mlianza vibaya kidogo, wenzenu walianza mbele, waliwaongoza. Sasa hivi mnaenda kuongoza nyinyi. Kombe mtalitetea ama tutegemee nini?
Sasa ndugu yangu, hilo ni swali la kuuliza. Kombe ni la kwetu tena. Mwaka huu na mwakani na mwaka ujao.
Mipango labda ikoje katika tuseme nje ya uwanja, kwa sababu tumeona ndani kidogo timu inafanya vizuri. Ligi ya wanawake ni ligi ambayo ina changamoto nyingi sana. Wewe ni mpya, umejipanga vipi kuzitetea changamoto hizo?
Na ndio maana niko hapa. Ni ukweli kabisa unaposema ligi ya wanawake ina changamoto nyingi sana, na ni muda sasa umefika mwafaka kwa sisi wote, waandishi wa habari, mashabiki wa mpira, wa rika zote, wa timu zote, kuwekeza nguvu katika soka la wanawake. Nyinyi wenyewe mmeona burudani ya kutosha kabisa. Kwa hiyo naamini kabisa tukiwekeza nguvu, tukawa push, watafika pale wanapotaka kufika.
Manara amekuwa na mchango mkubwa sana kuhamasisha upande wa mpira upande wa wanaume, na wewe ni msemaji kwa upande wa wanawake, unazungumziaje hasa mpango wako wa kuleta hamasa upande wa wanawake?
Ndio. Nadhani hiyo ndio kazi yangu kubwa, kuhamasisha watu, na naona leo wenyewe uwanja unaona umeitika, ni tofauti kabisa na mechi zingine ambazo wanawake huwa wanacheza. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa ni mwamko mzuri na mwanzo mpya mzuri pia.
Na sababu kubwa ya kukuchagua wewe ni kwa sababu wewe pia ni mwanamke.
Ndio.
Wanawake wengi wamekuwa hawana hamasa ya kuingia kwenye mpira wa miguu. Nafasi yako uliyokuwa nayo utafanyaje?
Hapana, mimi sidhani kama wanawake wengi hawana hamasa ya kuingia kwenye mpira. Wengi wanaingia, lakini wengi wanakuja kutazama mechi za mpira wa miguu za wanaume. Wengi hatujapata hamasa za kuja kuwatazama wenzetu wakicheza. Kwa hiyo ndio maana hili ni jukumu letu sisi wote kuhamasisha kwamba soka la wanawake pia linatakiwa kusapotiwa, na uhakika kabisa wanawake wengi tu watajitokeza kushabikia.
Kwa nyomi ya leo tunaiona wapi? Tunaliona wapi soka la wanawake?
Ah, my God, in 5 years pengine yani hii stadium itakuwa yani iko imejaa imetapika yani sana tu.
Lakini naona kwa upande wa wasanii, wewe ni msichana wa kwanza kabisa kuingia katika soka na kushika nafasi kama hii. Wito ukoje kwako wewe, kwa wenzio ambao wanafanya sanaa?
Siwezi kuambia kitu chochote kwa sababu kila mtu na mapenzi yake. Wengine hawapendi mpira, mimi napenda mpira, umeelewa eh? Kwa hiyo siwezi kuambia chochote zaidi tu ni kuambia kwamba waendelee kusupport mpira wa wanawake, tuwasupport wanawake wenzetu, na huu ni mwezi wa wanawake, tuwape support jamani. Wanawake wanacheza mpira, imagine mpira wa kiume, mimi mwenyewe siwezi kupiga hapa na hapa. Kwa hiyo kama mtu anafanya kitu hicho ni kitu cha kusupport sana.
Kuna kitu chochote ambacho umejifunza kupitia hamasa ya Manara na wewe ukaitumia hiyo njia kufanikiwa?
Mimi nitapita njia zangu. Manara ni Manara, atabaki kuwa Manara, na Monalisa atakuwa tu Monalisa. Kwa hiyo mimi na njia zangu mwenyewe, mimi siwezi kuwa kama Manara. Umeelewa? Na njia zangu mwenyewe. Asanteni.
Tosha, tosha, tosha.